Na sasa nitapeleka kisemeo tena kwa mheshimiwa mbunge na yeye tupate faida kutoka kwake. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza niwashukuru sana. Mara zote nikija hapa mnanipa fursa ya kuweza kusalimia, lakini dada yangu, mama yangu Bi Asia, Asia wote wawili, mama yangu na dada yangu, natamani ifike muda mnione mwenyeji, msinione mgeni tena. Natamani ifike muda mimi niwe katika wale wanaosubiri kusalimiwa, nisisalimie tena.
Sallu ala nabii.
Mkiendelea kunifanya mgeni, mtanipa unyonge ambao hauishi. Msalieni Mtume. Ndugu zangu Waislamu, mimi ni kiongozi wa serikali. Kama katika dini na katika vitabu vitukufu tunaelekezwa kwamba kila mja ataulizwa juu ya uchunga wake katika wale anaowachunga. Inawezekana sisi viongozi tunakuwa na nafasi kubwa ya kuulizwa zaidi, tuna mtihani mkubwa wa kuulizwa juu ya wale ambao tunawaongoza. Nitumie fursa hii kwanza kuwaomba, wakati tunafanya ibada zetu za kila siku, tusisahau kuliombea taifa letu. Taifa letu linapita katika mitihani mingi kama ambavyo mataifa mengine duniani yanapitia mitihani hiyo, hasa katika engo ya mmomonyoko wa maadili. Vijana wetu wengi wa kike na wa kiume wanapita katika mitihani mikubwa. Tunazunguka huko tunaona mitihani mikubwa mno kwa watoto wa Kiislamu wa kike kwa wanaume. Tutumie fursa hii kuwaombea dua, kuwaombea sana, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwakumbuka, Mwenyezi Mungu awasaidie, awaongoe, awaondoshe katika njia hiyo mbaya ya maasi, na mwisho wa siku basi wawe ni katika vijana ambao ni wema, watajenga Uislamu baadaye wa vizazi hivi na vizazi vijavyo. Lakini ndugu zangu, niwaombe pia kwa moyo wa dhati kabisa, tukumbuke kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi akina mama, bila kujali itikadi na dini zetu, tunalo jukumu la kumwombea yule mama, mbali na kwamba ni mwenzetu, ni ndugu yetu, lakini ni mwanamama mwenzetu. Katika dini yetu hii tunafundishwa kupendana, kutendeana mema, kusaidiana, lakini zaidi kuheshimiana. Tukitengeneza mazingira ya kumpenda Mama Samia, kumheshimu, kumtakia amani, kumwombea mafanikio, sina shaka kwamba mafanikio yake kama kiongozi mkuu wa nchi hii ni mafanikio ya Watanzania wote, ikiwemo sisi Waislamu. Kwa niwaombe viongozi wangu wa dini, Waislamu wenzangu wote, popote tunapofanya ibada zetu, tuikumbuke nchi yetu kwa kumwombea kiongozi mkuu wa nchi. Kumwombea kiongozi mkuu wa nchi ina maana kubwa sana, kwa sababu lolote linaloweza kumpata linaweza kutikisa nchi, linaweza kutikisa kila kitu ikiwemo dini yetu. Kwa hiyo ili kuweza kupata amani, ili kuweza kupata mazingira mazuri ya kufanya ibada, tunalazimika kuiombea nchi yetu na kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote wanaomsaidia. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.